Tukiendelea na tafsiri ya suratu Yusuf, tunaondokea aya nambari 33. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akum minal jahilin. Tumeona hapa nyuma Mama Zuleha baada ya kulaumiwa mjini pale akafanya vitumbi vyake vya kuandaa shughuli, alimradi tu aje ajitoe kimasomaso na watu wampe udhuru kwa lile alilofanya. Na kweli akapata udhuru baada ya kushakuona wale wanawake na wao wenyewe wao wakataka kuingia kule kule ambako wakilaumu. Kwa tukaona kwamba Mama Zuleha aliamua kusema lile alilonalo, alifunuka kabisa katika moyo wake, akawaambia huyo ndiyo huyo ambao nyinyi mnalaumu laumu. Sasa akasema na kuwaambieni ya kwamba mimi huyu nilimtaka kweli akanikatalia, lakini ninachokisema mbele yenu kama hakunitekelezea bado ni amri yangu iko pale pale, nitamfunga. Kwa hiyo qala rabbi sijinu, Nabii Yusuf alayhi salam akasema rabbi, akamwelekea Mola wake akasema, Mola wangu, asijinu, gereza, ahabu ilayya, linapendeza zaidi kwangu, bora nende gerezani, mimma yad'unani ilaihi, kuliko haya wanayoniitia nayo hawa. Kwa sababu sasa hali imekuwa ngumu. Pale mwanzo alikuwa anasumbuliwa na Zuleha peke yake. Sasa baada ya wale wengine walipokuja kuona chuma kilivyokuwa kizuri, sasa na wao wakawa wanaingia kupeleka ujumbe huu na huu, mara wamemwita Yusufu, mara si wampelekea ujumbe huu, na wao wanamtaka vile vile. Kwa hiyo sasa ikawa hana raha, apitapo Yusufu aitwa yeye, watu wanamtaka kimapenzi. Sasa huyu mama alipoazimia kwamba akikataliwa atamtia gerezani, Yusufu aliona afadhali bora akakae gerezani kuliko akikaa nje uraiani, yale ambayo wanamwitia wale kina mama ni mabaya zaidi kwa upande wake. Kwa hiyo akamuomba Mola wake akasema, Rabbi, Mola wangu, asijinu, ilo alilosema kwamba mama atanifunga gerezani, basi bora asijinu ahabu ilayya, ilo gereza hilo lapendeza zaidi kwangu kwenda kukaa gerezani kuliko kukaa uraiani huku, mimma yad'unani ilaihi, kuliko yale wanayoniitia hawa mabibi. Wa illa tasrifu anni, na kama hukuniondoshea mimi, hukuniepusha mimi, kaidahunna, na vitimbi vya mama hawa, asbu ilaihinna, mimi ninaweza nikaingia kati nikakubali wanaoyataka wao. Kama binadamu, shekhe, ni hali ngumu sana, yani inahitaji upate kweli msaada wa Allah. Ndio maana anasema wa in lam tasrif wa illa tasrif, ndio wa illa tasrif anni, na kama haukunikinga mimi, kaidahunna, na vitimbi vyao hawa, asbu ilaihinna, kibinadamu ukaniachia mimi kama mimi, asbu ilaihinna, mara nawakubalia kwao, naelekea kwao. Ipo jamani, kama mwanamme yani wewe tu na moyo wako, halafu hali yenyewe ndio hiyo, kweli una ushehe kweli? Hapo ushehe haukuokoi bwana. Mazingira kama haya kwamba sasa mtu ninayekaa naye ndani ananibaka kiasi kama hicho, na bado dhamira yake iko pale pale, pamoja na jambo lilivyotokea muadhara, lakini sasa kuna na wengine huku nje wananitaka mimi. Hapa kwa kuwa ni mwanamme tu, ukawa wewe tuna moyo wako, utaingia tu. Kwa ndio maana nasema bora ya Rabbi mie nipeleke gerezani. Huko gerezani ahabu ilayya, kwa pendeza zaidi kwangu, mimma yad'unani ilaihi, kuliko yale wanayoniitia mimi kwenye hayo ya zinaa. Wa illa tasrif anni, na kama haukuniokoa mimi, haukuniepusha mimi, kaidahunna, na vitimbi vyako, vitimbi vyao, asbu ilaihinna, basi ninaweza nikawakubalia kwa binadamu kama binadamu, na nikikubali, wa akum minal jahilina, nitakuwa katika mjinga mkubwa sana, kwamba niwakubalie kufanya maasi nitakuwa mjinga. Kwa hiyo nahitaji nusura yako kwa hapa nilipofikia. Kama sikupata nusura yako wewe, hapa mie sitoki. Na nusura yako hicho kifungo basi kifanyike haraka, mimi nikafungiliwe mbali huko huko, atakuwa hawanipati, ndio niko gerezani. Kwa hiyo mashekhe, kilichofanyika hapo wallahi unaweza ukatoka machozi. Dhulma iliyopita hapo unaweza ukatoa machozi ikiwa macho yako na moyo wako si msusuavu, kwa sababu yule mama kama alivyoahidi kwenye aya tuliyopita nyuma, alivyotangaza kuwatangazia wale kina mama kwamba mimi bado kama hakunifanyia nitakalo huyu, basi nitamtia gerezani na atakuwa ni dhalili. Pamoja na kwamba yule mume keshapata ushahidi wa kwamba yule Yusufu si mkosaji, kwa ushahidi wa yule mtoto tulipita huko nyuma kwamba mkosaji ni yule mama, lakini watu huko hawajui, wao wanajua kwamba Yusufu ndio mbakaji, kwa sababu yule mama alikuwa anajitangazia hivyo kwamba yeye ndo kabakwa. Pamoja na wale waliokuja kwenye shughuli iliyokuwa shughuli ya uongo uongo, nao pia wakamsikia yule mama kwamba kweli mimi ndiye nimemtaka huyo, lakini na wao wenyewe wakawa, kwa sababu nao wameingia kwenye kutaka pia, wakawa nao si wenye kusema ukweli, nao wakawa wamo katika kutafuta njia ya kumpata Yusufu. Kwa hiyo kilipotokea kwamba yule mama Zulekha alipoona kwamba Yusufu aendelea kukataa, yule mama alitengeneza fitna, na kwa kuwa yeye ni mke wa mheshimiwa wa waziri, sijui ndo waziri mkuu sijui, basi wanasema uongo wa polisi si ukweli wa raia. Yule mama akenda akatikisa penzi kwa mume wake, akamwambia uongo kwamba bwana mkubwa, nyumba yetu yaadhirika, kwa sababu kama huna habari, Yusufu atangaza huko mitaani, apita akitangaza kwamba mimi ndo nimembaka na yeye, sijui mimi sina shepu ya kukaa na yeye, sijui vile vile mie sina hoja, sijui na apita anatangaza hivyo. Sasa huoni muadhara, aibu hii nikiipata mimi, kwani wewe utakuwa inakukosa hii? Mimi ninachokwambia kwa matusi anayofanya na yule mume hakutaka lile lienee. Tulipita hapa nyuma kwamba alimwambia Yusuf aridhan hadha, Yusuf we lipuuze hili, liache hapa hapa, usilizungumze. Sasa anaambiwa kwamba Yusufu apita akitangaza huko akijisifu, apita akijisifu kwamba mie chuma bwana, yule mama bwana nikafa moyo wake, sijui kanifanya hivi kanifanya hivi, sijui na hivi na hivi. Apita anatangaza mabaya, tena hata hoja la kusema hana yule mama, anatangaza vibaya. Mimi ninachokwambia mme wangu, moja katika mawili, niruhusu nimfukuze hapa hapa kwangu hapa kwanza aondoke katika hii Misri, hasa asionekane, kwa sababu kitendo cha kuendelea kuwepo hapa ataendelea kututangaza vibaya na tutakuwa tuna aibu. Mimi kama mkeo nitakuwa sina uso wa kutembea katika huu mji. Kwa niruhusu nimfukuze. Kinyume na hivyo basi akafichwe huyu, akatiwe gerezani, afichiliwe mbali huko asionekane. Huu mdomo wake utaisha. Basi naam, yule mume akakubali kufanya hivyo, pamoja na kwamba anajua ukweli wote. Kuna kila mbili. Kila ya kwanza inasemekana kwamba aliamua kumfanya kwenda kumweka gerezani kwa sababu Ya kumuepusha Yusufu na zile vituko ambavyo tayari vyafanyika. Lakini kuna kila inayosemekana kwamba kakubali fitna ya mkewe, kumridhisha mkewe hali ajua ukweli ulivyo. Na hii ndiyo iliyokuwa ina nguvu zaidi ya kwamba akakubali fitna ya mkewe, kwa sababu hicho kitendo cha kuwekwa gerezani, kwa mujibu wa riwaya zilivyokuja, aliingizwa kwa udhalilifu kweli kweli. Lengo kwamba aonekane, lazima afungwe ili isemwe kwamba fulani kafungwa kosa gani? Kabaka. Walikutoa ile kwamba yule mama ndo mkosaji, kwamba yule mama si mkosaji, si kafungwa yule, manake yule ndo alofanya makosa. Na alifanyiwa kitendo cha udhalilishaji mkubwa zaidi ya huo kilichofanyika kwa mujibu wa riwaya, akachukuliwa farasi, akapambwa, akapandishwa Yusufu kwenye farasi, akatembezwa Misri nzima na vigelegele, jamani, huyu mkosefu enda gerezani huyu, yani anapitwa nyumba hadi nyumba, anapitwa mtaa hadi mtaa. Labda tuseme mfano yule sijui mtoto kikojozi zamani, leo naona haifanyiki Vile anavyokamatishwa mito yake na mikeka yake aliyoiroesha mikojo na nguo zake, basi kasoro kutiwa masizi hakutiwa. Alafu anapitishwa mtaani kindumbwendumbwe charia, kindumbwendumbwe charia. Basi na yeye alitembezwa katika hali ya kindumbwendumbwe, jamani, huyo mbakaji huyo, enda gerezani huyo. Yani yote ni kufanya kwamba mji wa Misri wasahau kwamba yule mama ndo mkosaji, wajue kwamba kumbe huyu ndo mkosaji. Akafanyiwa hilo kwa jambo ambalo hajalifanya. Na ndiyo maana na yeye lilimkasirisha Yusufu hili. Siku ile baada ya muda mkubwa kupita, miaka sijui 7 sijui 8, baada ya yule mfalme mkuu Bwana Rayyan alipoota ndoto ile ambayo ilitaka tafsiri, ikawa mtafsiriji kakosekana mpaka kwenda kutolewa nani, Yusufu kuchukuliwa tafsiri kwake. Yule mfalme baada ya kupewa tafsiri akasema, mtoweni mleteni huku. Yusufu akasema, sitoki humu. Tutakuja kuona huko mbele. Humu sitoki mpaka wakusanye watu wote na wale kina mama wote wathibitishe kwamba mimi ndo mkosaji au mimi nimekosewa. Watoe ushahidi. Hawakutoa, niacheni nife gerezani. Siwezi nikatoka katika mazingira, naishije huko nje? Ikiwa we umetembezwa kila nyumba, mwizi mwizi mwizi, mfano Na huyo mwizi kana kaiba mke wa watu, kwani kuna wizi mbaya kuliko huo? Maana mtu akiiba mke wa mtu aona si mwizi, hivyo hataki iba mtu aona si mwizi. Wengine si hukamatwa kule ushangi mwana kakamatwa. Sema jamani, akaba mwizi, mimi siku sijai, si mwizi. Wewe ngoja mimi fulani kaniita mwizi, umekuja kuiba mtoto wa mtu. Kila nyumba mimi mmenipitisha kila mtaa, leo unaambie toka bwana mkubwa, nikitoka huko mitaa natembea vipi? Ndio ile kuonyesha vidole, yule pale, yule mkorofi, yule mkorofi. Hii sumu nataka itoke mimi, nikitoka iwe nimesafika. Hakuna hilo jambo haliwezi kufanyika, niacheni nibakie gerezani, nifie gerezani. Akasema mpaka waulizeni. Yule mfalme akawakusanya tena wale kina mama wote wakashuhudia, wakasema jamani, kweli Yusufu si mkosaji, mkosaji ni huyu mama. Na yeye mama alipoona hana la kusema tena, mwenyewe akakiri tena mbele, jamani, mimi kweli ndiyo mfanyaji makosa. Kwa Yusufu akatoka gerezani. Alipotoka ikawa tena ile habari ya kwamba anaonekana kumbe kafungwa kwa sababu fulani, ikawa sasa kafungwa kwa uonevu. Na huu ni mtihani wa nne kwa Yusufu, Huu ni mtihani wa ngapi? Wa nne. Kutiwa wapi? Gerezani. Mtihani wa kwanza ni upi? Ule kupigwa na ndugu zake, si ndio? Wa pili ile kuingizwa kisimani. Watatu ile kwenda kuingia katika balaa la kusingiziwa zinaa. Na wanne sasa kwenda gerezani. Hapa tujifunze jamani, kwenye hichi kisa mambo mengi sana. Nishai kusema na mimi leo narejea tena.
Watu wengi wanaposoma Suratu Yusuf wanashangilia tu kisa cha mapenzi tu. Yani kuna mafunzo mengi mbali ya mapenzi. Jifunze uadui, kwamba pia katika sura inatufunza kwamba kuna uadui hata wa ndugu kwa ndugu yake. Lakini pia jifunze uadui na kusingiziana, kwamba kuna kusingiziana duniani uongo ambao wewe hata uko mbali nao kabisa. Tena mara nyingi wanasingiziwa wale watu ambao wana nafasi kubwa katika ulimwengu. Lakini pia ujifunze kwamba wewe uwe utakavyokuwa, shekhe, mitihani huwezi kuyakwepa. We ni mtu wa mitihani. Usije ukawaona wale wanaopata mitihani ukawaona wajinga kwa sababu hawana hikma, kwa sababu hawana nini. Usije ukafikiria hivyo. Ikiwa mitihani ya wakumba manabii, tena mpaka manabii ambao katika rusul, tena si katika rusul, hata katika ulul azm mina rusuli, ya wakuta mitihani mikubwa kwa jamii zao. Mie na wewe ambao hekima zetu ndogo zaidi, tutarajie kukumbana na mabaya zaidi. Itapotokea wewe ambao haukukufika ule mtihani wa mwenzako, usianze lawama ukatuma shutuma nyingi, yule mkorofi, yule kwa sababu atukana sana, yule kwa sababu hivi. Yawezekana ikawa hivyo, lakini asilimia kubwa haiko hivyo. Pia ujifunze kwamba wale wanaoingizwa magerezani, kila ulomkuta kavalishwa uniform ya gerezani, sijui ndio kaenda kuingia sijui chuo cha mafunzo, sijui tuite siku hizi kusema gereza inakuwa kidogo unadhalilisha, eh? Kila ulomkuta kavaa uniform ya chuo cha mafunzo, usiweke imani ukaanza kumtazama jicho baya kwamba yule mkorofi ndio maana kaweko kule. Wengine wako kule wamekwenda kwa kudhulumiwa tu, kwa dhulma tu, anamtupia kesi mwenzake, na kwa sababu yeye ana uwezo wa kufanya hivyo, ana nafasi katika daula, basi anatumia nafasi yake kama alivyofanya umama, kwa sababu ana nafasi katika daula, anasababisha na kulazimisha mpaka Yusufu anakwenda kuingizwa gerezani katika hali ya idhlali kama hiyo, mtume wa Mungu. Halafu waweza jiuliza, sasa huyu Mungu, huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni mtume wake, si ndio? Kwa nini ye kama kweli yupo na huyu ni mtume wake, amwachie tu afanyiwe yote, apitishwe kindumbwe ndumbwe, afanyiwe yote dhulma hii, ye yupo tu. Kwa hiyo usije ukaona ukapata hukumu ya kwamba huyu yaonekana hayuko sahihi, kwamba wale ambao hawana mitihani ndio wako sahihi. Isikuchukulie hiyo, isikupe hivyo. Hakuna si mtume katika rusul, si manabii, si maulamaa rahimahumullah, ambao walitotangulia, ambao wameondoka kwenye dunia hii pasi na kutahiniwa mitihani mbalimbali na kuingia kwenye mabalaa makubwa. Wameingizwa kwenye mitihani mikubwa mikubwa. Ukija huyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakumbana na mitihani mizito. Mtume huyo kapigwa roba kwenye ibada zake, apigwa roba. Natumia roba, hakuna asiyejua roba humo, sio roba la polo. Maana wenzetu ukisema roba anajua kile kipolo wanaita roba. Ki sema kapigwa k kibi sijui nzito mpaka macho yamtoka. Na yeye si kwamba ndo ashindwa kutatua ile, lakini haya tu kwa sababu ndio mna dola, acheni fanyeni mnachofanya kwenye sala. Huyo huyo anakwenda kutupiwa mauchafu, matumbo ya ngamia yaliyokuwa yanuka kwenye ibada ya sala.
Si kwa sababu ndo akera sana vo mkosefu. Lakini huyo kafika mpaka kung'olewa meno, huyo kafika mpaka kutaka kuuliwa, katoka chupuchupu, huyo kafungwa. Utasema hajatoa gerezani, katiwa tena gereza lake baya, miaka 3 yuko gerezani. Afadhali gereza ufungwalo mie na weye, maana gereza lopigwa ni la nje, hakuna nyumba kwamba lao kaingizwa kwa nyumba fulani. Na wale wote waliomuamini walipigwa role block huko kwenye majangwa huko, si ruhusa kuja huku, wala si ruhusa kuwapelekea chakula, sikuuzia, wasinunue kwao. Kila alosoma sira alijua hili. Angalau sie twafungwa ndani, ikinyesha mvua haikupati, ugali waletewa japo robo, lakini waletewa, japo una maharage mabovu, lakini waletewa. Na siku nyumbani wakiamua leo kesha kaa siku nyingi, pengine atamani pilau, wakikupikia wakikuletea, basi pia utaila, utaletewa. Wakubwa watu watambua, haya onja mwenyewe kwanza, ataonja, utaletewa. Wao wanazuiwa sawa, wasipelekewe chochote. Miaka 3 watu wakafika kula majani, wakajifia wengi kwa majani, kula majani kama ng'ombe. Ukiambiwa majani usije ukafikiria majani yenyewe ni matembere na mchicha. Majani yasiyoliwa wakalazimika kula, wakadhurika, wakafa waliokufa chungu mzima. Usije ukasema kwamba kakosa hikima huyu. Hakuna binadamu mwenye hikma kumpita Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na hikma yake yamkuta hayo, na kila mtume yalimkuta. Niye na wewe mimbabi aula. Sasa ukijikuta wewe hajapata yote huko tu raha mustari wala shekhe, jitilie wasiwasi kidogo, tia wasiwasi kidogo. Kala, akasema rabbi, mola wangu, asijinu, gereza, ahabu ilayya, lapendeza zaidi kwangu, mimma yad'unani, kuliko kile wanachoniitia mimi, ilaihi, kwenye jambo hilo la zinaa. Wananiita si mmoja tena, ya Rabbi, bora nipeleke gerezani. Na hii ni dalili tupo inayoonyesha kwamba yale maneno ambayo baadhi ya mashekhe wameyatia hayana ukweli, ya kwamba Yusufu kule kwenye kad hamma, tulipita kule hamma biha, wala kad hammat bi wa hamma biha, tulipita na tukasema kwamba kule wa hamma biha laula, ndio maana wa hamma biha laula, lakini kuna laula, tukasema harfu imtinai liwujudi. Sasa kwamba kweli mtu ambaye alikuwa tayari naye vipi anataka kufanya jambo lile, si ndio? Kwamba keshaazimia aombe kwenda gerezani kweli? Eti jamani, wakati ajua akikubali tu gerezani vipi? Shekhe, ya kukuta wewe na mimi utautia mlango na kaida ya kifikihi isiyoingia, utaileta kanuni hapo. Sema sasa lazima kwenda gerezani mie. Du. Utasema kuna kanuni inafaa kutumiwa ipi? La taklifa mal ikrah. Si ndio? Utaleta kanuni ya kifikihi. La taklifa mal ikrah. Hakuna bwana mtu anakuwa si mukallafi akilazimishwa. Si mtume kasema udhi alkalam ani thalatha, au sio? Kalamu imewekwa chini haiandiki kwa watu watatu. Yupi? Ani naimi hata staikadha, aliyelala mpaka amke. Mwingine nani? Wa ani nisyani, aliyesahau, si ndio? Na mwingine wa mastukrihu. Sasa mimi nishalazimishwa hapa. Unapiga tu. Bwana we. Kwanza mwanamme habakwi. Tujue kisheria mwanamme habakwi, eh? Mwanamke habakwa, lakini mwanamume kisheria habakwi. Tuko pamoja? Hakuna istikrahi kwa mwanamme katika jambo la zinaa. Mwanamme kisheria habakwi, anayebakwa mwanamke. Utaniuliza kwa nini? Ehe, kwa sababu mwanamme ili aende mjini, tuko pamoja eh? Ni lazima kuna gari wake, si ndio? Gari haijawaka mjini unakwenda. Sasa she gari inawaka kwenye kulazimishwa. Hebu kwa mathalan mtu awekewe mtutu hapo bwana, lazima afanye. Shekhe, itawaka gari? Shekhe, utapiga hendeli, utasukuma, utazima waya zile za kuunganishia, haiwaki gari. Na mazali haiwaki na safari haipo. Kwa sababu mwanamume ili aende mjini lazima gari, lakini mwanamke kwani lazima gari liwake ndio aende mjini? Yeye hata kama gari halijawaka saa nyingine pengine ndio wewe enda mjini tu, si ndio? Si mnifahamu uzuri? Ndio maana hata nafikiri sheria hizi za kisasa hizi eh? Ndio maana shekhe, ikipatikana kesi balaa watupiwa nani? Mwanamme, mwanamke hatusiwi. Wasema kwani hatupiwi? Hey, yule ndo abakwae, we hubakwi. Na hata we ukibakwa mambo haiendi. We mpaka iwe unakubali mwenyewe ndio system zije, si ndio eh? Zije, mambo yaende. Kinyume na hivyo, umeme haujawaka, safari hakuna, au utatembea kwa miguu. Naam. Qala Yusufu, Yusufu akasema alayhi salam, da'iya rabbahu, hali ya kumwomba Mola wake. Ya Rabbi, ewe Mola wangu, asijinu alladhi, hili gereza ambalo haddadatni, analonitishia nalo amani, sema nitakufunga bihi, ahabu ilayya, basi lapendeza kwangu, bora mpelekwe huko. Nasema hii ni dalili ya kwamba Yusuf alayhi salam alikuwa hilo lengo na hajawahi kufikiria kufanya mpaka anakubali kutaka kwenda gerezani. Mie nawe hukubali hata siku moja. Utasema hapa Mungu atanisaidia tu. Utaleta visa tele kule, sijui Ammar bin Yasir, si ndio? Kafanywa istikrai kule, kalazimishwa kule, na Mungu akasema illa man ukriha wa qalbu mtasema moyo wangu bwana, wadanganya tu, moyo wako unapenda. Na ndio maana safari ukaweza. Kama hujapenda safari hauwezi. Mimma yad'unani ilayhi, kuliko hichi ambacho wananiitia nacho. Min fi'li alfahisha, katika kufanya uchafu huu. Wa idh lam takshifu anni, na kama vile husingeniondoshea mimi makrihinna, vituko vyao, ukaniachia mimi kama mimi binadamu, amilu ilaihinna, mimi ningewaelekea kuwakubalia hawa. Na nikifanya hivyo, wa akum minal jahilina, nitakuwa katika wajinga wa kutupwa. In miltu ilaihinna, pale nitakapobezi kuwakubalia wao. Watawa'atuhunna, na nikawatii wao, fima yuridna minni, katika kile wanachokitaka kwangu. Qala Yusufu alayhi salam, akasema Yusuf alayhi salam, da'iya rabbahu, hali ya kumuomba Mola wake. Ya Rabbi, e Mola wangu, asijinu, lile gereza lile, alladhi, ambalo hadadatni, ndio wananitishia kwamba labda ndio nitaogopa sana, nitakufunga utanikubalia. Nitishe mie nego pa gerezani, nitakwambia baba twende. Lakini si kama hao, hawa wanakwambia tupo eh? Lile gereza ambalo haddadatni, analonitishia nalo amani huyu mama, bihi, gereza hilo, ahabu ilayya, lapendeza zaidi kwangu kwenda kuishi huko kuliko kuishi hapa, mimma yad'unani, kutokana na haya wanayoniitia ilahi, kwa mambo hayo, min fi'li alfahishati, katika kufanya vitendo vichafu. Wa idha lam takshif anni, na kama haukuniepusha mimi, makrihinna, na vitimbi vyao, amil ilaihinna, nitaelekea kwao. Hapa inahitaji lazima uwe una msaada wa Allah na hakumili, kwa sababu we ni nabii eh? Na nabii wana ile maasumina, si ndio? Kwa hiyo kwa kuwa ni maasumina, basi hilo jambo halikupatikana, kwa sababu imekuja sharti wa idha lam wa illa takshif, kama haukuniondo, ye kaondoshewa. Ndio sasa ina ile hammat bihi laula, sio eh?
Hammat bihi wa hamma biha laula, wa hamma biha laula, ndio kama ile. Singekuwa na laula manake ingekuwa akakubali. Basi amil ilaihinna wa akum min aljahilina, na ningekubali nitakuwa ni katika wajinga. In miltu ilaihinna, kama nitabezi kwao. Watawa'atuhunna fima, na kama nitawatii na kuwakubalia katika yale ambao yuridna minni, wanachokitaka kwangu, takuwa mjinga sana. Basi fastajaba lahu rabbuhu, Allah akamkubalia maombi yake ya kumwepusha na kumpeleka gerezani. Fastajaba lahu rabbuhu, akakubaliwa na Mola wake. Fastajaba lahu rabbuhu, akakubaliwa, akajibiwa dua yake na Mola wake. Fasarafa anhu, akamuepushia yeye kaidahunna, vile vitimbi vyao kwa kumpeleka gerezani kule. Sasa watampata wapi? Watapeleka barua tena za mapenzi, wakifika pale wamtafutie askari wampe nipelekee. Eti jamani, eti una mwanamke wampenda sana gerezani, utakwenda tena kule eh? Ukifika kule vipi, umekuja kwa ajili ya mwanamke fulani utapeleka tena barua kule, humuonioni tena. Kwa hiyo aliepushwa na Allah akakubaliwa dua yake. Fastajaba lahu rabbuhu, akajibiwa na Mola wake. Fasarafa anhu, akaepushiwa yeye kaidahunna, na vile vitimbi vya wale kina mama. Kwa nini? Innahu, hakika Allah huwa samiu, yeye ni msikivu wa maombi ya wenye kumuomba. Tena alalimu, ni mjuzi, anajua waombaji awape wanachoomba kivipi. Fastajaba lahu rabbuhu, akamuitikia Mola wake. Fasarafa anhu, akamuepushia yeye kaidahunna, vitimbi vyao. Innahu, kwani hakika Allah huwa samiu, ni msikivu wa maombi ya waja, alalimu, na pia ni mjuzi, anajua jinsi gani wanavyoomba. Faajaba Allahu da'watahu, akamuitikia Allah dua yake. Wakashafa anhu makara mraati lazizi, na akamuepushia na vile vitimbi vya yule mwanamke wa kifalme. Kwa sababu Shekhe Nshida yeye kitendo cha kubakia uraiani kwao wapi anakoishi? Ndo anaishi kwa Zuleha, si ndo kwao? Na Zuleha mwenyewe ndo keshavaa njuga hivyo kutakalika. Akisema akaombe hifadhi, watu wapiga kofi kwa kucha, ehe, watabaka wao. Kwa hiyo ina maana usalama wake ni gerezani. Huko sijui kama hakuna askari wa kike watambaka wao, sijui vipi. Sijui ukaniuliza kulikuwa hakuna askari wa kike, maana pengine kuna swali litakuja nasema kabisa sijui mimi kama kulikuwa hakuna askari wa kike kule au maana si chuma kizuri kwamba kumbe wanawake wakimuona wote wamtaka. Sasa ukachukua mazingira yako wewe ulionayo ukaleta naye kule, kwa sababu mazingira yetu sisi kule gerezani wako kina mama, si ndio? Sasa hawa vipi? Mie siyajui hayo mazingira. Kama kulikuwa na askari wa kike pia nao walimbaka huko, kwa kifupi inaonekana hakuna huko. Fastajaba Allahu da'watahu, akamuitikia Allah dua yake. Wakashafa anhu makara mraati alazizi, akamuepushia na vitimbi vya yule mke wa yule mfalme, wa makaru niswati almadina, na vitimbi vya wanawake wengine wa ule mji. Innahu subhanahu wa ta'ala, kwani hakika yeye Allah aliyetakasika na kutukuka, as-sami'u liduai Yusufa, ni msikivu kusikia dua na maombi ya Yusufu alayhi salam, waliduai kulli da'in, na dua ya kila muombaji. Alalimu bihalihi, Allah ni mjuzi ajua hali yake ni ipi, wa hala ghairihi, na hali ya wengine wanaomba pia Allah hajajua. Faajaba Allahu da'watahu, akaitikia Allah dua yake. Wakashafa anhu makra mraati alazizi, akamuepushia vitimbi vya yule mke wa mfalme, wa makara niswatil madinati, na pia na vitimbi vya wanawake wa pale mjini. Innahu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala aliyetokasika na kutukuka, as-samiu liduai Yusufa, anasikia maombi ya Yusufu. Waliduai kulli da'i, na pia anasikia dua na maombi ya kila muombaji. Alalimu bihalihi, Allah ajua hali ya Yusufu alikuwa katika mazingira gani sasa pale alipo.
Lakini si yeye tu, wa halu ghairihi, na pia Allah ajua na hali ya mwingine yote. Hata mimi na wewe ukiomba anajua kwamba sasa uko katika hali gani na sasa unatakiwa uepushwe vipi na hali hiyo. Basi thumma bada lahum, kisha mfalme na watu wale ikawadhihirikia wao, badalahum, ikawadhihirikia wao, min ba'di ma ra'au al-ayat, baada ya kusha kuona dalili zote za kwamba Yusufu si mkosaji, washaona dalili tele, lakini tu wakaona ikawadhihirikia kwamba bado hizi balaa zaendelea. Yusufu kitendo cha kuwa mitaani kila siku tutapata kesi mbaya mbaya. Kwa hiyo usalama, kuepusha hili ni kufanya nini jamani? Wakaona la yasjunannahu, wamtie gerezani. Yani kule kumtia gerezani tu, tuko pamoja eh? Pengine isingekuwa kesi kubwa. Tatizo ni ile kupita kufanyaje? Tupo jamani? Kwa sababu kisheria jamani, katika dalili za kisheria kuna dalili moja, ingawa ni katika dalili ambayo ni mukhtalafun fihi, tupo eh? Kuna dalili ndio saddu dharia, au akasema sijui maslihati sijui mursala. Hata Sayyidina Umar radhiallahu, kuna bwana mmoja nimemsahau jina, alikuwa mzuri na yeye huyo, nimemsahau jina. Kuna tabiina mmoja alikuwa mzuri kweli kweli, jina nimelisahau, kisoma kwenye vitabu utakuta kisa chake. Basi Sayyidina Umar na yeye akiwa katika patro yake ya usiku, sijui akapita sehemu akakuta kina mama aimba na shida yake ya kusema kwamba mimi sijui mfulani bwana, sijui mimi siku moja nitakunywa pombe, sijui nani mpepo. Yaani anatamka maneno ya kumtaka huyo jamaa kwamba kesha kuwa tayari yule jamaa atamkata anywe pombe, lakini ende akajitakishe kwa huyo sahaba. Sayyidina Umar akaona hii sasa mtihani. Na kweli jamaa alikuwa mzuri, kila unapomtizama kaumbika, nywele mashallah, tupo eh? Basi Sayyidina Umar akaamrisha kwanza akamatwe yule bwana anyolewe para. Kosa lake nini? Ili asiwe vipi? Asiwe mzuri, kwa sababu ya kuzuia fitina kwamba wasije yeye isiwe sababu ya kufitinika wengine. Sadu dharia eh? Pigwa para. Alipopigwa para jamaa ndo kazidi uzuri. Bado wanawake wasema jamaa bomba, akasema ya usinitanie bwana. Alimuhamisha. Kaambia wewe utahama hapa. Kampeleka sehemu nyingine. Sema kwani mimi kosa langu? Anasema wewe utahama. Lakini hakumwasha kama tunavyohamishwa wanapohamishwa leo watu eh. Yeye alimuhamisha na uko anakosa sababu ni ugenini, akampa mshahara maalum, akawa anampa ili aweze kuishi. Tupo na haki zake zote, lakini kwa sababu kitendo cha kubakia hapa itakuwa watafitinika Waislamu. Kwa sasa hawa nao iliwadhihirikia kwamba kitendo cha Yusufu kubakia uraiani fitna itakuwa kubwa, bora wakampeleke gerezani. Tunaelewana? Thumma badalahum, kisha ikawadhihirikia wao, min ba'di ma ra'au alayati, baada ya kushakuona dalili zote za kwamba Yusufu si mkosaji, lakini wakaona pia dalili kwamba kitendo cha kubakia kutakuwa na fitna, wakaona bora la yasjununahu, wamtie gerezani hata hini, mpaka kwa muda tu fulani hivi, ile midomo midomo ikisha, kwa sababu ndo propaganda huko inaendelea na zile tuhuma alizopewa za uongo kwamba Yusufu anaeneza na watu wanasema, basi tumuweke kule kwa muda maalumu mpaka yeye maneno maneno yaishe tu, watu wasahau, basi tamtoa. Tupo jamani? Hata hini eh? Anasema thumma kana ndio thumma kana min ra'yi al-aziz, kisha ikawa katika muono wa yule wa Azizi mfalme, muono wake wa kaumihi na watu wake, lamma shahadu al-adilla, pale walipokushuhudia dalili ala baraatihi, ya kwamba Yusufu yuko mbali na jambo hilo mtakasifu katakasika nalo, an yasjunuhu, sawa eh? An yasjinuhu, wamtie gerezani, hata la tankashifa alfadhiha. Lengo nini? Zisije kutoka fedheha, kwa sababu kubakia nje watu ndo wanasema sema sana, na yule ni mke wa mheshimiwa, nyumba ya mheshimiwa itangia nini?
Itaingia kasoro nyingi sana. Kwa hiyo kuepusha hili, kashfa isipatikane, akatiwe kule, hata la tankashifa alfadhiha, ili isije ikatoka nje ile fedheha, ila muddatin ghaira maaluma, aekwe kule mpaka kwa muda usiojulikanwa. Manake muda wenyewe usiojulikanwa, manake mpaka itoke hiyo kashfa basi. Thumma kana min ra'yi al-aziz, kisha ikawa katika rai ya yule mfalme wa qaumuhu, na watu rai al-azizi wa qaumihi, na watu wake, lamma shahadu al-adilla, pale waliposhuhudia dalili zinazoonyeshea ala baraatihi, ya kule kuwa safi kwake Yusufu, kuwa mbali na ovu lile, basi ikamdhihirikia an yasjanuhu, wamfunge, hata la tankashifa alfadhiha, ili zisije toka nje fedheha, wamweke ndani ila muddatin, mpaka kwa muda fulani, ghaira maaluma, usiofahamika. Tuko pamoja? Naam. Wadakhala ma'ahu sijina, wadakhala ma'ahu, wakaingia pamoja na Yusufu asijina, katika gereza, fatayani, vijana wawili. Yani Yusufu anapelekwa ndani, basi akaingia kuna na vijana wawili, nao siku ile ukaona wamefungwa kwa makosa yao. Hawa walifanya kosa, walikuwa ni wafanyakazi wa ikulu hawa kwa mheshimiwa, walitaka kumuua, wakatia sumu katika chakula. Tuko pamoja eh? Kuna riwaya nyingi. Kuna riwaya nyingine nasema kuna mtu alitaka kutia sumu nao wakaona, tupo, lakini hawakutoa ile taarifa. Kwa hiyo kosa lile ikabidi wafungwe. Huyu mmoja alikuwa ni mpishi na mmoja alikuwa yeye ni mtu wa pombe, kumpelekea mheshimiwa pombe. Tuko pamoja eh? Wawili, mmoja alikuwa anaitwa Nabu, huyu ndo mtu wa pombe Nabu, sawa eh? Na mwingine bwana mikate, alikuwa mpishi wa mikate, alikuwa anaitwa Majlis. Hawa akaingia nao gerezani. Tupo pamoja? Anasema wadakhala ma'ahu sijina, akaingia nao pamoja katika gereza, fatayani, vijana wawili, huyo Nabu na huyo Mujlathi, wakaingia gerezani pamoja kwa makosa yao mengine. Wao wana makosa yao ya kutaka kuua, huyu kosa lake la ubakaji. Tupo. Qala ahaduhuma. Sasa wakiwa gerezani mle walizoeana sana na Yusuf, kwa sababu Yusuf alikuwa gerezani, wale wafungwa wote walio gerezani walimzoea sana Yusuf na walimpenda sana, kutokana na vile alivyo Yusufu. Yuko laini, ni mtu ambaye kila mmoja azoeana naye, ni mkarimu sana. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo akapendwa sana, na wakamuendea wakamwambia, hasa bwana, kaambia si bwana, twakupenda sana Yusufu, lakini wewe ukiambiwa wapendwa si utafurahi au vipi? Yusufu alipigwa moyo ulimshituka, puu. Kamuuliza, vipi? Nakupenda bwana. Mnanipenda? Kaambia nyinyi mwanitafutia balaa. Mie kila anipendaye napata mtihani. Ambia mie baba alinipenda, matokeo yake nkenda nikakosa kuuliwa, nkatiwa kisimani. Kule nkako yule mama alinipenda, mwajua yanipata, na nyewe mwanipenda, si mwanitafutia balaa na nyewe jengine. Mie uzoefu wangu ni huo, kila nkipendwa napata mtihani. Kaambia sisi mapenzi yetu hayako huko. Adhana eh? Inshallah. Wadakhala ma'ahu sijina fatayani, akaingia pamoja naye Yusufu katika gereza vijana wawili. Sasa wale vijana, kuna kauli waliota ndoto inasema, kuna kauli inasema hawakuota, walijifanya wameota. Katika ile kumjaribu jaribu, wakasikia kwamba huyu jamaa kidogo ajua jua, wakasema wamjaribu. Kuna hizo kauli. Kuna kauli sema waliota, kuna kauli inasemekana hawajafanyaje, hawajaoa, hakika ni jaribu, wanampima ajua kweli huyu. Sio ishamzoea, na ndoto hazitaki matani. Tena tahadhari sana, na Mtume katutahadhari sana sallallahu alaihi wasallam.
Mtu kujitia kuota, bwana mimi nimeota hivi. Bwana we usijitie umeota wala hujaota. Tena tulisema huko nyuma kwamba ndoto, Mtume sallallahu katuwekea kinga ya ndoto. Unapoota ndoto nzuri, basi Mtume anasema unaposhtuka muombe Allah akuthibitishie ile ndoto. Halafu ukiamka asubuhi isimlie, lakini kwa watu wema. Usije ukaja ukasimulia kama vile alikuta kama ya Yusufu alayhi salam, kawasimulia jamaa si wema, ikamkuta. Kwa sababu unaposimulia hilo jambo ndio inakuwa kama ndio kama unaliharakisha lije. Lakini unapoota ndoto mbaya, Mtume kasema basi ashiria kutema mate upande wako wa kushoto, ulivolala geuka upande wa pili, muombe Allah akukinge na ndoto hiyo, halafu usihadithie, haitakudhuru. Kwa hiyo ndoto ina mtihani. Na pia akatahadharisha wenye kufasiri fasiri ndoto. Ndio ile ushaambiwa sawa, basi jitahidi kama hujui wewe kufasiri ndoto, mwambie mtu mie sijui ndoto yako. Ukija ukiitoa tafsiri kama sio, ndio hivyo hivyo itakuwa. Ndio mtihani wa ndoto ulivyo. Ukija ukamwambia ndoto yako bwana wewe watakatolewa, si atatolewa kweli. Itakuwa wewe ndio umempeleka uchawini. Kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unavyofasiri ndivyo, hata kama ile tulikuwa haionyeshi vile, wewe si ndio umefasiri vile, basi ndivyo itavyokuwa. Basi bora mtu mfasirie kwenye wema, au vipi? Si na ufasiri inakwenda. Ke bwana, shekhe wewe watakapigwa na mtihani wa maisha weye, yatakukumba kweli maisha. Hata kama ndoto haionyeshi hivyo. Kwa vijana wanasema cha msingi na sekondari, sio wanavyosema? Bora wewe kama ukiona ona sijui nini na nini, shehe, bora ufanyeje? Chikichia. Au sio? Si kuepukana nini ikhtiyatia hiyo, usalama zaidi. Lakini kama ni nzuri basi bora utafute mtu mwambie anayejua ili akupe bishara yake. Wadakhala ma'ahu sijna fatayani, akaingia pamoja na Yusufu katika gereza vijana wawili. Qala ahaduhuma, akasema mmoja wapo ambaye ndio Yonabu, akasema shekhe, mimi inni arani, mimi naona. Halafu katumia ara, hakusema raaitu, Tunafahamiana? Maana raaitu niliota, si ndio? Nimeona. Katumia hii ara fi'lu mudhari, naona. Kwani hapo mpaka anamwambia aona na pale si uko macho? Maana yake manake mie nikilala hii ndoto inafanyaje? Inakuja. Hata nikiamua kwenda, basi ni ndoto ambayo inakariri kariri. Ndio hata kule Nabii Ibrahim alayhi salam akasema kumwambia mwanawe, inni ara fil manami, mimi naona. Manake kila anapoamua kulala hiyo ndoto yaja. Ndio maana ikatumika kwa fi'lu mudhari. Sio kama yangu mie na wewe, ukiota siku moja hata kama ni nzuri waitamani ije tena, siku nyingine haiji. Kwa hiyo akasema kama ndio katunga, kaajua kutunga. Arani, mimi najiona kila nkilala, aasiru khamra, nakamua zabibu ambazo zinakuwa pombe. Khamra pombe, tupo, lakini kwa maana ya nini? Zabibu. Kwa maana ya nini? Zabibu. Hii watu wa lugha wanakwambia ni majazi mursali bi'tibari ma yaulu, bi'tibari ma yaulu, ni majazi mursal kwa kutegemea vile kitu kitavokuwa, hakijawa lakini kitavokuwa. Kwa imetajwa khamra, tupo lakini pombe yakamuliwa. Tupo jamani, pombe yakamuliwa.
Inayokamuliwa nini? Na khamra ni zabibu, ni pombe ya zabibu inaitwa khamra, eh? Inayokamuliwa ni zabibu. Pombe haikamuliwi, pombe hunywewa tu tena. Sisi tufahamiana uzuri. Kwa hiyo karina ya majazi ni nini? Kwa sababu ili kuwe na majazi lazima kupatikane karina na nini? Na alaka. Karina ya kwamba hapa khamra ya kusudiwa nini? Zabibu, lakini imetajwa khamra kwa sababu inakusudiwa zabibu ambayo inakamuliwa zabibu ili iwe nani? Pombe. Ndio kama ile Allah sema innaka mayitu wa innahum mayituna. Aambiwa mtume wewe maiti wakati uhai. Tuko pamoja? Wakati hiyo aya ateremshwa kwamba wewe maiti na wao maiti, au sio? Maiti vipi? Si unafahamika? Manake anaambiwa we ni maiti kwa maana kwamba utakavokuwa utakuwa maiti, sio kwamba we maiti sasa hivi uko hai. Yani innaka mayitu ay satamutu wa innahum sayamutuna. Ndio anasema bi'tibari ma yaulu, kwa kuzingatia vile kitu ambavyo kitakuwa. Kwa hiyo hii asiru khamra ay asiru zabiba liyasira khamra. Kila nikilala mimi najiona nakamua zabibu, maana natengeneza nini? Pombe. Na ile kwa ndo kazi yake kule, eh? Asiru khamra. Wakala al-akharu, mwingine akasema naye, sio kama ndo kaota kweli au ndo watunga na yeye, akasema inni, mimi arani, najiona kila nkilala, ahmilu fauka rasi, nabeba kichwani kwangu khubza, mikate. Na alikuwa ni mpishi wa mikate, eh? Taakulu tairu, halafu wanakuja wanadonoa ndege, minhu, kwenye mikate hiyo niliyobeba kichwani. Nabina bitawilihi, hebu tueleze tafsiri yake ndoto yetu hizi. Inna, kwani sisi, naraka, twakuona wewe Yusufu, minal muhsinina, ni katika watu wema sana, mzuri sana wa kufasiri ndoto wetu, twakuona hivyo, tufasirie na ndoto yetu. Wadakhala ma'u sijna fatayani, wakaingia pamoja na Yusufu vijana wawili gerezani. Qala ahaduhuma, akasema mmoja wao, inni arani, mimi najiona kila nkilala, asiru khamra, nakamua zabibu ili ziwe pombe. Wakala al-akharu, na mwingine akasema inni arani, mimi naona, ahmilu, nabeba, fauka rasi, juu ya kichwa changu, khubza, mikate, halafu taakulu tairu, wanakuja wanakula ndege, wanadonoa ndege, minhu, mikate hiyo huko kichwani ndiko beba. Nabiina bitawilihi, tuelezee tafsiri yake. Inna, kwani sisi, naraka, twakuona wewe, minal muhsinina, ni katika vijana wazuri sana wa kuagua ndoto, tuelezee ndoto yetu. Basi fasajanuhu, wakamfunga. Wadaala mahu ghulaman, wakaingia pamoja naye vijana wawili, fi sijini, katika gereza. Kala ahadu alghulamaini, akasema mmoja katika wale vijana wawili, li Yusufa, kumwambia Yusufu, inni raaitu fil manami, mimi naona, nimeona usingizini, anni asiru linab, kwamba mimi nakamua zabibu, liyasira khamra, ili ziwe nini? Pombe. Wakala thani, wa pili akasema, inni raaitu, mimi naona vile vile nimeona, annia, kwamba mimi ahmilu fauka rasi, nabeba kichwani kwangu, khubza, mikate, taakulu tuyura minhu, halafu wanakuja wanakula ndege mikate hiyo kichwani hapo. Akhbirna, hebu tueleze, ya Yusuf, Yusufu, bitafsiri, tafsiri ma raaina, ya kile tulichokiona. Inna, kwani sisi, naraka, tunakuona we, min ahli lihsani, ni katika watu waliokuwa wema wenye ihsani nzuri sana, tupe vitu vyetu. Fasajanuhu, wakamfunga. Wadakhala maahu ghulaman, wakaingia pamoja naye vijana wawili, fi sijini, katika gereza. Qala ahadu ghulamaini, akasema mmoja katika vijana wawili wale, li Yusufa, kumwambia Yusufu, inni raaitu, mimi nimeona, fil manami, usingizini, anni asiru inaba, Kwamba mimi nakamua zabibu, liyasira khamra, ili zigeuke kuwa pombe, kwa maana natengeneza pombe kwa ufupi. Wakala thani, mwingine wa pili akasema, inni raaitu, mimi nimeona, anni ahmilu fawqa rasi, mimi nabeba kichwani kwangu khubza, mikate, taakulu tuyura, halafu wanaila ndege, minhu, mikate hiyo niliyobeba. Akhbirna ya Yusufa, hebu tueleze ewe Yusufu, bitafsiri, tafsiri au maana, ma raaina, ya kile tulichokiona. Inna naraka, sisi twakuona wewe, min ahli lihsani, ni katika watu wema sana wazuri sana wa kufasiri. Qala, Yusufu akasema, la yaatikuma taamun, hamtaletewa chakula, hakitakujieni chakula hapa. Kuna muda wa kula gerezani, eh? Na sijui ndo lunch, sijui ndo nini. Kwa hiyo akawaambia la yaatikuma taamun, hakitakujieni chakula, manake hamtaletewa chakula, kwa maana hautafika muda wa kula hapa gerezani. Turzakanihi, vile vyakula ambavyo mwaletewa, ila isipokuwa mimi nabaatukuma, nitakuwa nimeshakwambieni, bitawilihi, tafsiri yake, kabla an yaatiyakuma, kabla hakija kujieni, hamjaletewa chakula, mimi nitakuwa nishakwambieni. Dhalikuma, hilo mnalolitaka kwangu mimi, mimma, ni katika jambo ambalo allamani rabbi, amenifunza Mola. Maanake mmefika ndipo elimu ya hicho nacho amenifunza Mola. Kwa nakuahidini kwamba tafsiri yenu mtapata kabla ya muda wa kufika wa kula hapa, nitakuwa nishakupeni tafsiri. Lakini kwanza kabla sijakwambieni tafsiri ya mtakalo, inni taraktu millata qaumi, mimi nimeacha huko ntokako mila za watu mbalimbali ambao la yu'mina billahi, ambao hawamuamini Allah. Wa hum, na wao, bil akhira, kwa akhira, hum kafiruna, hum makafiri. Nini tunajifunza hapa? Hapa tunajifunza kwamba kumbe wewe kama ni mwanaharakati au ni mwanadawa kwa lugha nyingine, atakapokujia mtu na shida, tuko pamoja eh? Basi na ile shida yake wewe waweza kuitekeleza. Kwanza muhakikishie kwa maana hiyo shida yako inshallah mimi nitakufanyaje? Nitakutekelezea. Lakini usifike tu moja kwa moja kumtekelezea. Mwambie nitakufanyia shida yako, naweza kukufanyia kwa uwezo wa Allah. Kwa na kweli nitakufanyia kabla ya muda fulani nitakuwa nishakufanyia. Lakini kwanza umpitishie dawa. Tupo jamani? Kwa sababu kikawaida ya binadamu yeye mwenyewe kama yeye anakuwa haji kuja kusikiliza dawa yako, lakini kwa kuwa ana shida ataondoka, na anajua shida yangu hapa naipata, itabidi akusikilize tu. Lakini je, ukishakumpa shida yake halafu usiozungumza atakaa tena? Si kwa mfano, si unaona hapa msikitini hata mtu asema jamani, yeye kuna sijui kuna maana kusikilize bana, ukuta kila mmoja chomoka vya kwake. Je, mathalan ni mtu ana shida, pengine we una shida na yule mzungumzaji una shida naye kwa mfano, halafu akakwambia shekhe, basi njoo tuzungumze kabisa. Ukazungumza, halafu baada ya kuzungumza yeye ndo akakaa akatoa mawaidha, wewe si wenda zako tu. Lakini akakwambia shekhe, inshallah subiri tutazungumza. Yeye wewe itabidi ukae tu usikilize. Tupo jamani? Kwa nafasi kama hizo natakiwa lazima tuzitumie. Ndio maana Nabii Yusuf alayhi salam, pamoja na kwamba wana shida hiyo, kawaahidi kwamba hiyo shida yenu hapa imefika, mimi Allah kanipa elimu hiyo, nitakutatulieni tatizo lenu. Lakini kwanza anawafanyia dawa kwanza. Ndio anakuambia jamani, mimi nimeacha mila, kuna mila za watu tele huko, wako hivi wako hivi wako hivi hivi tele, mwisho wako jamani, arbabu mutafarriquna khairu am, kapiga dawa. Baada ya kushakuona washapata dawa, washasikiliza, ndio sana waambie jamani, tafsiri yake wewe mmoja, wewe ulioota wewe kwamba wakamua zabibu, wewe utatolewa gerezani baada ya siku tatu tu, inaonekana utatoka na utarejeshwa kazini. Haya bwana mkubwa, mie yangu wewe uliyeota wewe apika mikate wewe sijui, alafu wabeba kichwani wewe bwana utasulubiwa wewe.
Wewe wauliwa nkifo, tena utasulubiwa kwenye mti, ndege wapite wakija wakikudonoa maiti yako. Yasemekana basi sijaota, kwambia kama umeota hujaota ndio qudhiya al-amru. Hiyo ndio ishahukumiwa tena hiyo. Mpaka ameshatoa tafsiri. Wewe ishatoka hiyo. Si ndio? Si hajaota kweli? Kwa mujibu wa kauli zile nyingine. Kwa nini iwe sahihi ndoto? Ndio ilivyo, hata kama hujatoka. Sema ninaota, wewe shekhe, ngoja tukupe tafsiri tu. Kitu kitokee. Sasa bwana nilikuwa nakudanganya, hakuna kudanganya hiyo. Imekuwa kama talaka Haina mchezo, ukitoa imekwenda. Qala la yatikuma taamun, akasema hakitokujieni chakula turzakanihi, mnachoruzukiwa ni mnacholetewa hapa, illa isipokuwa mimi nabaatukuma, nitakuwa nimesha kupeni taarifa, nimesha kwambieni bitawilihi, maana yake ndoto yenu, kabla an yatiyakuma, kabla hakija kujieni chakula hicho. Dhalikuma, hilo mnalolitaka tafsiri ya ndoto, mimma, ni katika jambo ambalo allamani rabbi, amenifunza Mola wangu, najua hiyo kitu. Lakini kwanza nisikilizeni ninavyokuambia, inni taraktu, mimi mwenzenu nimeacha millata qaumi, mila za watu ambao la yu'minu billahi, wasiomwamini Allah, wanazo kwa nimeachana nazo hizo. Wa hum bil akhirati hum kafiruna, wao akhira makafiri. Sawa. Qala Yusuf, Yusufu akasema alayhi salam, la yatikuma taamun, hakitakujieni chakula, yajri alaikuma, kinacholetwa kwenu au kinachopitishwa kwenu, minal maliki, kutoka kwa mfalme yule, au ghairuhu, au mwingineo, ghairihi au mwingineo, illa isipokuwa bayantu lakum, nitakuwa nimeshakubainishieni nyinyi hakikatahu, uhakika wa ndoto yenu, wa kaifiyatahu, na namna yake ilivyo, kabla an yatikuma, kabla haijakuji, kabla an yatiyakuma, kabla haijakujieni chakula hicho. Dhalikuma ta'wilu, hiyo tafsiri hiyo, alladhi, ambayo a'lamuhu, nayoijua mimi, huwa tafsiri hiyo, mimma allamanihi rabbi, ni katika zile ambazo kanifundisha Mola wangu. La minal kahana, haitokani na ukuhani hii, maana makuhani na hufasiri ndoto yangu mie si ya ukuhani kuhani. Wala minatanjimi, wala si tafsiri elimu ambayo inatokana na mambo ya nyota, nujumu nujumu, mambo ya nyota, kwamba nakufasiri kwa kupitia nyota, kwamba we nyota yako nge sijui wote walizowalevu, sifasiri kupitia nyota. Inni taraktu dina qaumi, mimi nimeacha dini za watu ambao la yu'minuna billahi, wasiomuamini Allah, wa hum bil akhirati kafiruna, na wao hao akhira ni makafiri. Kala Yusufu alayhi salam, akasema Yusufu alayhi salam, la yaatiyekuma, hakitakujieni kwenu taamu, chakula, yajiri alaikuma, kitachopitishwa kwenu, minal maliki, kutoka kwa mfalme, au ghairihi, au mwingineo, illa isipokuwa bayantu lakuma, nitakuwa nimeshakubainishieni nyinyi hakikatahu, uhakika wake ndoto hiyo, wa kaifiyatahu, na kaifia yake, kabla an yatiyakuma, kabla hakijakujieni chakula. Dhalikuma ta'wilu, hiyo tafsiri kwenu, alladhi, ambayo aalamu, nayoijua mimi, huwa tafsiri hiyo, mimma, ni katika tafsiri elimu ambayo allamanihi rabbi, amenifundisha elimu hiyo Mola wangu. La minal kahanati, si tafsiri ya kiukuhani ukuhani, wala minatanjimi, wala si tafsiri ya kinyota nyota. Inni taraktu daina qaumi, mimi nimeacha dini za watu ambao la yu'minuna billahi, hawamuamini Allah, wa hum bil akhirati, na wao akhira kafiruna, ni makafiri. Min fawaidi alayat, katika faida mbili tatu za aya hizi. Kwanza, bayanu jamalu Yusuf, aya zinabainisha uzuri wa Yusufu, jamali kwa bomba kweli kweli, alayhi salam, alladhi, ambao huo uzuri huo kana ulikuwa ndo sababu iftitani nisai bi, sababu ya kufitinika wanawake bihi, kwake Yusufu ni uzuri wake. Bayanu jamali Yusuf, kubainisha uzuri wa Yusufu alayhi salam, alladhi, uzuri ambao kana ulikuwa sababu iftitani, ndiyo sababu ya kufitinika nisa Bihi, kufitinika wanawake kwa sababu ya huyo Yusufu, kwa uzuri wake, mpaka wafika watu wanabaka. Lakini nyingine, itharu Yusuf, kupendelea au kuchagua Yusufu alayhi salam asijina, kupendelea kwenda gerezani, ala maasiyati llah, kuliko kumwasi Allah. Maana ajua nikikaa huku nitamuasi. Kwa hivi jamaa wanapokuja kunibakabaka, leo nimebakwa na mmoja nimekimbia, hao wengine wakija kundi 20 mie na waweza wote hao. Itharu Yusuf, kuchagua Yusufu alayhi salam asijina, kuchagua kwenda gerezani, ala maasiyati llah, kuliko kumwasi Allah. Na hiyo inaonyesha kwamba jamaa ni mwema sana. Lakini tatu, min tadbiri llahi li Yusufa, ulinzi wa Allah kwa Yusufu alayhi salam, wa lutfihi, na upole wake, bihi, kwa Yusufu, taalimihi, ni kule kumfundisha Yusufu taawila ru'ya, tafsiri za ndoto. Hii yote ni katika kumnusuru Yusufu. Yani elimu yake aliyopewa na Allah ndiye sababu ya kunusurika, eh? Manake kama hakuwa na ile elimu, tungesema pengine ingekaa gerezani zaidi ya miaka ile, kwa sababu alipewa mtihani mkubwa sana. Wale walisema wanamfunga kule mpaka muda maalum, muda haukutajwa. Na alipoingia kule watu walipata kama sahau kwamba kuna Yusufu amemfunga kwa muda maalum, kama walijisahaulia mbali vile. Lakini kilichokuja kusababisha yeye kuepukana na lile gereza ni nini? Ni elimu yake ya ndoto. Baada ya walio gerezani kuota ndoto, kama ndo wameota kweli au ndo wametunga ndoto, lakini wakapata kujua kwamba kweli Yusufu ajua ndoto. Alipokuja ota mfalme mkuu huko ndoto, wakakumbuka kwamba kuna jamaa kule imeshinda kote, watu imewashinda makuhani wote wakia wasema adghathu ahlami bwana, hii ndoto hii ajabu ajabu, hii imechanganyika changanyika, mchanganyika hujui. Yaani si useme tu hatujui, useme adghathu ahlami wama nahnu bitawil ahlami bialimin, si ndio? Sema tu bwana, si hatuijui. Sema hii ndoto hii adghathu, yani mchanganyo mchanganyo hii mix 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 au miski. Kumbe hawajui. Waliposhindwa wote wameshindwa. Kumbe ni ndoto ambayo inaleta hadhari kubwa sana ambayo Allah kamletea message ya tahadhari, tena ya taifa zima na mataifa mengine. Iliposhinda ndo anakuja kukumbuka yule jamaa yule aliyetolewa, maana baada ya kutoka. Na hapa ndo inasemekana kuna riwaya Yusufu pia alifanya kosa alayhi salam, maana yeye mwenyewe kaomba gereza, jamani gereza si zuri, si ndio? Unaona kaliomba gereza, lakini alichoka. Alichoka. Tutakuja kuona baada ya kusha kumtafsiria ndoto yule aliyosema kwamba ndoto yake inafasiri ya atatolewa na atarudishwa kazini, akamwambia idhkuruni inda rabbiki, bwana wewe ukitoka huko nitaje huko kwa bosi, angalau wanaoshasahau kama mfunga, nitaje taje, wakumbuka kwamba wameniweka ndani wanitoe. Na hili inasemekana kwamba ile riwaya moja imekuja kwamba ni kosa pia akalifanya, na kuna riwaya inasemekana kwamba Sayyidina Jibril alayhi salam alimuendea gerezani kwa kutegemea kwamba yeye atajwe kule, yule mfalme ajue kwamba kumbe hajatoka ili ajafanyeje, amtoe. Basi kuna riwaya kwamba Jibril salam alimfata gerezani Yusuf, akamgomba vibaya sana, akamwambia Yusufu, nani aliyekuokoa na kuuliwa na ndugu zako wewe? Akasema Allah. Nani aliyekuokoa kwenye kisima wewe? Akasema Allah. Nani aliyekulinda na vitimbi vya kina mama wewe? Akasema Allah. Sasa mbona sasa unakwenda kumtegemea kiumbe ndo aje akutoe? Na mwambia sijui nitaje huko, sijui nitaje kwa bosi aje anitoe. Huku kote mbona hukusema, hukumtaja bosi aje akutoe? Yote huku ulikuwa Allah. Sasa kwa nini na hapa umeshindwa kumwambia Allah akutoe, ikiwa yeye ndiye ulimuomba akuingize na akakuingiza na ukokote kakuepusha mambo mbalimbali? Leo mbona utakafanya kama shirki ya kutegemea watu tena badala ya kumtegemea Mungu wako? Adabu yake ndo akaambiwa sasa utabakia miaka hiyo unayotaka. Ndio shekhe akapiga miaka kwa sababu ya adabu yake, ilo kosa lake, miaka 7 kwa kesi ambayo hata hajafanya.
Kwa nasema min tadbiri llahi li Yusufa, miongoni mwa ulinzi wa Allah kwa Yusufu alayhi salam, wa lutfihi bihi, na ile huruma yake upole wake kwa Yusufu, taalimuhu ta'wila ru'a, ni kule kumpa taaluma yeye ya ndoto, wajaalaha, na akaifanya taaluma hile sababa, ndiyo sababu likhurujihi min balai sijini, ndiyo sababu ya kumtoa yeye katika balaa ya gereza. Elimu kawa ni sababu, sio ndo elimu imemtoa, sababu ya kumtoa gerezani pale aliposhinda ndoto imeshinda. Jamaa akamwambia kule gerezani nimemwacha jamaa kule, ajua sana mheshimiwa, niache nende kule nikampe ndoto, atatupa tafsiri yake. Ndio akenda, alipofika kule naye kajisahaulia kule. Allah anasema yule jamaa kaambiwa ataje, lakini alisahau kule, na shetani alimsahaulisha asimtaje. Alipokuja kule kamaomba samahani kwanza, unajua tunatokushamba mzee siku nyingi, alafu sasa alafu unakuja tu na kesi yako. Kaomba samahani basi, afu akamwambia bwana, kule kuna ndoto imeshinda. Haya bwana, sijui kuna ng'ombe saba sijui wanene wanakula sijui ng'ombe saba wembamba sijui mashuke saba makavu sijui na tutakuja kuiona hiyo ndoto, si ndio? Yusufu akafunuka akaaka wazi, akamwambia bwana, ile ni tishio la nchi nzima na nchi nyingine, kuna ukame mkubwa, watakufa watu kwa njaa. Tutakuja kwa tafsiri yake. Ndiyo bwana mkubwa alipopelekewa kule tafsiri, akaona mtu kama huyu, kwa nini akagerezani? Huyu si wakuwa naye kwenye mipango huyu ya serikali huyu. Mtu mwenye taaluma kama hizo, kwamba kumbe mpaka ana elimu ya kuweza kujua vitu vikitokea, kwamba kutatokea nini, kutatokea kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vinatokea. Wakaambia aituni bihi astakhlisuhu linafsi, hebu mtoeni mleteni hapa, mimi nimteue hapa. Kufika kule sasa kadida, wewe asila ulisema utajwe kule uje utolewe, sasa unaambiwa toka pia, waleta shida. Jamani shida eh? Si kwamba hataki, lakini sasa yeye ingatokaje huko? Inshallah, wallahu aalam. Tufikeni hapa.